Siku nyingine tena mtazamaji wa Didas TV, kwenye harakati zangu za hapa na pale kufahamu lifestyle ya wanadiaspora ambao wanaishi hapa Marekani. Yes, kama unavyoona niko na mrembo mbele ya kamera, napiga naye mastori tu tufahamu yale machache kwa wanadiaspora wanaoyaishi hapa, zaidi sana kwa wao vijana au wasichana na mambo kama hayo. Niite Das John na mambo.
Poa.
Uko poa?
Iko vi.
Na kuona uko happy sana, kuna nini siku ya leo?
Eh, ni kawaida tu kwa wapi.
Yeah, mimi waga na harakati zangu za kufahamu lifestyle ya wanadiaspora wanaoishi hapa Marekani, zaidi sana hapa ni New York, na kwenye mazingira tulipo hapa ni uwanjani. Kwanza nahitaji kufahamu hapa kuna issue gani mpaka nimekuta hapa?
Pako nacheza mpira.
Oh, ni timu ambayo unaishabikia au tu umekuja kuangalia kwa sababu ni mpenzi wa soka?
Yeah. Kuna timu ndo mimi nashabikiaga Tanganyika. Hiyo ingine sijui ni timu ya Kentucky sijui.
Unaitwa nani?
Oh, naitwa Sara.
Wow, jina nzuri sana na unapendeza sana.
Asante. Asante kawaida.
Kuvaa ni kawaida yako.
Eh, nikijisikia sio vibaya kupendeza.
Wengine wanapendaka kufahamu sana kwenye mabinti sana kwa sababu lifestyle yenu ni kupendeza sana. Wewe wago unazingatia nini ili kimuonekano zaidi, ili useme hapa ndo natoka naenda sehemu, unazingatiaga nini ili kupendeza na mambo kama
Kwanza mimi navaga kawaida. Mimi napendaga kupendeza actually.
yeah.
So napendaga nguo yoyote nzuri. Ya ndo napendaga kuvaa. Ila inategemea, ila mimi ndio hivyo napendaga tu kupendeza muda wote.
Kitu gani cha gharama ambacho ushagawahi kununua kwenye mvalio wako, yani kitu gani cha gharama ambayo ushanunua ama ukivaa kitu gani cha gharama kwa siku hiyo unakivaaga ili kutoka, yani ninyoshe ni dala ngapi labda?
Eh, mimi nisidanganye sana. Mie sasa nakwaga nazingatia na wig.
Wig.
Wigi ya kidogo wigi ndio nakwaga bei. Unaweza kuwa navaa nguo ya kawaida dala 100, katreve, 70, but nywele naweza kuwa ya 200, 150. Yeah, nywele ndio naweza sema.
Hapo hapo yani ni noma sana, lazima uzingatie nani level, uzingatie pesa, si ndio?
Yeah, yaani kunywele kidogo nakwaga napenda nywele nzuri. Kwa hiyo nywele nzuri, ukitaka nywele nzuri inabidi ukuwe na unajua kusave hela kwa sababu ni hela nayo.
Okay. Yes, nauliza life ya Marekani. Asilimia kubwa wengi wetu wametokea Afrika, ila sasa hivi watu wanaishi Marekani, wengine wana miaka na miaka na wengine wamezaliwa hapa kabisa. Wewe ukiulizwa kuna tofauti gani wa maisha ya kinyumbani Afrika na maisha unayoyaishi hapa Marekani?
Kila mtu anajua hali halisi ya kwetu na ya huku. Huku kidogo kuna ile maisha kidogo unatafuta hela yako. Yaani hata huku mwanafunzi kunaweza kuingia ufae kazi, uko na hela yako kiufupi. Lakini Afrika unaweza ikawa unasoma, unamaliza, utakaga ukaona hela kidogo, ndio maisha ya kule. Na maisha ya huku kidogo ni ya ukikuwa na akili nikisema. Na ukijua jinsi ya kusave hela, utaishi maisha mazuri sana. Kama una mtu wa kusave hela ama kuangalia hali halisi ya hapa, utaisha tu na kuaga tu uelewe. Kuna sasa mtu wa Afrika. Kwanza watu wa Afrika basi kwa najidanganya eti watu wako ndio wako na hela, kuko watu wako hapa habana hela. Na kuko watu wako naishi hapa habana hata maji ya kunywa ndani kwa sababu wajua how to save money, actually I can say that. Na wengine labda wanategemea, labda wangali wageni wanategemea zile hela za serikali nikisema. Ile unaweza kuwa kwa hela za serikali lakini ujue jinsi ya kusave hela. Kama hujui jinsi ya kusave hela then ya
Okay. Kwa wewe umesema kwenye masuala ya kusave, wewe unasoma saa hii au unafanya kazi?
Mimi niko nafanya kazi. Mimi nasomaga na nakuwaga nafanya kazi.
Tuseme una save na plani ni nini hapo baadaye? Unakuwa na wish kuja kufanya kitu gani?
Sasa hivi ndo unafanya kazi, umri bado unakuruhusu, mipango ikoje?
Kwanza mimi nakuwaga na mipango mengi. Kwa sababu mimi napendaga sana kuwa na business yangu.
Okay.
Yeah.
Business ka business kwa sababu mabinti wengi wanafungua is business za urembo, product za urembo. We plan yako ni ipi zaidi?
Mi plani yangu hii mwaka mwisho ama mwaka kesho, plani yangu ni kuanza kuuzisha wigi kwa sababu napendaga kuvaa wigi.
Okay. Oh, wow.
Mtu mwana ananijua mimi napenda kuvaa wigi na mimi napendaga sana kutumika biashara ya wigi kwa sababu ni kitu nataka, napenda, so napenda kufanya hiyo kazi.
Uishafuatilia zewe ili uanzishe biashara, kuna sehemu ya kwenda kurangua, kuna soko au duka. Wewe utauzishaje na utakuwa unatoa mzigo sehemu gani?
Mi okay, nishakuwa na process ya kila kitu niseme niko na process, najua kondo nitazinunulia kwa kuzirangua ndo wanasemaga, na najua kiasi gani nitakuwa natoa na kiasi gani na wigi gisi nitakuwa naiuzisha kiasi fulani.
Okay. All the best, nikutakie kabisa mafanikio mema na ufanikie. Siku ukifanikisha hiyo utuite Didas TV tuje tusupport, tupromote, si ndio?
Lazima nikileta tu mzigo ikishafika lazima.
Hongera sana. Yes, yeah, Marekani kuna hali tofauti tofauti ambazo zaidi sana nyie mabinti mnayaishi tofauti na mazingira ya kinyumbani. Asilimia nikiangalia kwa jamii, wazazi wanadai kwamba mabinti wamebadilika pakubwa, mabinti hawasikilizi wazazi na mambo kama hayo. Hilo liko vipi? Unaweza ukaliongeleaje upande wako?
Mimi kukuja swala kusema eti watoto hawasikii wazazi, mimi nawekaga upande wa familia ikoje. Mimi naishigi kwetu. Naishi kwetu lakini mimi najua saa fulani siwezi toka nje.
Okay.
Na najua saa fulani napaswa nikuwe home. Na sio actually ni sio tu kwa sababu mabinti ndo ujiweke sana ile unazaenda huku inafatanaga na hali ya nyumbani. Yaani kuko watu wanaishi hapo lakini watokagi nje.
Okay.
Kutoka nje labda atoke naenda kusoko, naenda kukazi, naenda shuleni, that's it.
Yeah.
Na kuko pengine hakuna ile maisha kwa hapo hata kitoka mchana kwa usiku, that's okay, abata masikini anything. So to me I feel like ni gisi kundo wanakuweka.
Okay. Kwa life ya Marekani kwenye mabinti, unaona kama changamoto kubwa ni ipi upande wenu? Kwa the way tu unavyoona life ya hapa. Ama hamna changamoto nye mnaishi kama mbinguni?
Changamoto zipo, ile ni akili ya mtu.
Okay.
Akili ya mtu ndo inafaga mtu akuwe na life moja hivi. Ukitaka life yako kuwe nzuri na inapashwa wewe mwenyewe ujue mimi nataka hichi ya na hichi. Kama unaona wewe ni maisha yako, ukifika Marekani ndio unaona unamaliza fresh, endelea na life yako unataka. Na ukikurupukia Marekani ndio fresh, kwa sababu vijana wengi wanakurupuka.
Okay. Hapo kwenye vijana Marekani ama jamii yetu, mabinti, si unajua mabinti nyewe watoto wazuri na vijana waga, asilimia kubwa ya vijana utakuta kila kijana ana girlfriend tu, niseme hivyo. Vipi upande wako hilo liko vipi? Upo upande gani? Una mtu, upo single au vipi? Kwa sababu asilimia kubwa wadada wazuri wengi nyie hamkosi wanaume.
Kukuwa na mwanaume sio vibaya, na mimi sisemi kwa ubaya, ila unaweza kuwa kwa ndo kunakuja masuala ya mahusiano, mimi sitaki kuyaongelea sana kwa sababu nakuwaga naleta picha mbaya sana kwa watu.
Okay.
So mimi niko tu hapo.
Upo toto ishie hivyo upo.
Yeah, iko tu ishie lakini no comment.
Na ushauri gani kama neno lako la mwisho kwa mabinti? Wadada wazuri, una ujumbe gani wewe kama dada, kama binti, kama mrembo? Una ujumbe gani kwao zaidi sana wa jamii yetu?
Cha kusema kiko.
Kiko funguka.
Kama mabinti,
Waambie wanakusikiliza hapa.
Kama binti, nawatakia tu kila heri kwa kitu kidogo nafanya, kwa sababu siku hizi wanaolewa wengi.
Aha, wanaolewa wengi sana. Ndoa ni nyingi sana. Je, wanadumu kwenye ndoa?
Ila kitu cha kusema neno wangu amsuko mabinti, kwa sababu sasa nitaenda kwa leo ndio naolewa.
Yeah. Yeah.
Kama unaona wewe sio haujakuwa na lengo la kuolewa, usiolewe. Na ukijua kama wewe uko na plani zako Za kufahamu maisha, usikimbilie, usikuwe na mawazo ya kuolewa ama usikimbilie kuolewa, kwa sababu ukiolewa utakuwa na hautafaa chochote.
Yeah.
Kama unapenda huo, kama mkono unaona mimi nishakuwa tayari kuolewa sawa, lakini mko mnaolewa na mko mnaishi kwa manyumba kwenu, kwa kuona mko mnaenda mnaolewa, kwa sababu tu mtu unaolewa baada ya mwezi unarudi, sio vibaya, labda ni kufuatana na matatizo ya familia kwa ndo aliolewa again. Sasa sema vingi, lakini wanakurupuka.
Yeah. Kwa kifupi, acheni kukurupuka, kuweni tayari kwamba niko tayari kuolewa. Ujumbe.
Yaani kama vile mtu akikuwa tayari kwa kitu huko gisi utaikana, yaani hata upitie mko na ile nani unaweza pitia madhaifu, vitu vibaya vizuri, na kwa sababu ni kitu ulikuwa ushatarajia, yani ni kitu ulikuwa ushapenda, mbona utaona ni kawaida?
Aha. Yeah. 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 Okay. Sasa wewe ukiulizwa, wewe unaongea ongea hivyo, wewe uko tayari lini?
Mimi sina tayari.
Bado. Bado sana.
Sasa mimi yani mimi sasa Sasa hivi kwa sababu na plani nyingi.
Sio sasa hivi ama haitokuja. Ila tutarajie una plani nyingi.
Sasa nikisema nianze okay, nianze kuobia kuolewa vya nini kuko ile nitajiima, labda ndio mimi nataka nifanye mu life yangu. Kama nitaolewa nikishakuwa nishakuwa na hiyo vitu vyangu ndo nahitaji kufanya ni sawa, lakini kuolewa ni heri. Sio kwa eti niko na wasema vibaya, lakini wakuwa mtu akuwa unaolewa ushakuwa tayari kuolewa. So unaolewa tu mtu ashatoa kitu $24 7 tena unarudia ma 20K, tuseme 20K, afu unaenda kule fa miezi 6 5 unarudia.
Yeah, 10K hivyo.
Okay, labda ni familia ya kondo uliolewa, mimi siwezi sema
Unadhani nini inachangia hapo? Tugusie mwisho mwisho. Unadhani nini inachangia kwa nini watu wanaolewa afu miezi hivyo wanarudi? Shida kubwa ni nini zaidi?
wanakurupuka
Kukurupuka. Mabinti au vijana au wanaume wote?
wote. Yaani mimi sitasemea mwanamke, sitasemea mwanamke, wote wanakurupuka.
Okay.
Labda mtu anza kuona rafiki yangu ameolewa na mimi naolewa, labda jamaa yangu ameoa na mimi naoa. Mnakurupuka, shida tu mwache kurupuka.
Waache kukurupuka.
Mko wako wanaoa ama kuolewa wakati ndoa mtu ashasema mimi nishakuwa tayari kuolewa. Kwa sababu ukiangalia vizuri mama zetu waliolewaga na miaka ya chini sana.
Miaka ya
Ye tuseme 17, 10 na akina kuwahi kusikia tena labda walirudiaka Mimi labda mimi siwahi ku experience hiyo kitu kwetu.
yeah.
Labda alirudiaka, mimi sazaliwa sijui. So hata kama alirudiaka, lakini ya kurudiaka tena anaenda na anaishi huko, yeye kurudia na unaweza sikia zingine rumors za kusema itasha kuwa na mtu No. Mama yetu mpaka vitu konavo hatasikia anything. Iya si ndio sasa ndo sasa hela mingi kuliko hata mama yetu ndo aliishi.
Alafu tena mnafanya miezi kidogo sana.
Mama yetu balikala mando. Wengine hata abakokwaga hela baliishi basha kwa watoto 10 bajukuu, lakini wasikie eti aliachana bwanake tu.
Yeah.
Na kama aliacha balisofu balimaliza. Lakini si ma 20 25K ushaolewa nayo. Unaenda unakala miezi 2 unarudi.
Noma sana.
Yeah,
So watazamaji wa Didas TV, tumemsikia mrembo Mlimbwende amezungumza mambo mengi kuhusiana na experience yake ya kuhusu life ya Marekani na mambo kama hayo. Mimi ni jukumu langu kuyafahamu ama wewe kufahamu maisha ya wanadiaspora wanaoyaishi Marekani kupitia Didas TV. Endelea kutufuatilia. Mimi ni Daz John.